Okay, mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, wadai kwa wadaiwa, ni jioni za Amplify, ni jioni za pasi unganishi, fasihi simulizi na nahau wezeshi.
Halo.
Mambo ya vivumishi.
Utajuaje alisoma Kiswahili? Kihusishi au hiyo sio?
Rejista za mtaa.
Alalala, acha kabisa. Kiswahili ni chetu, lakini kuchukua F sio mchezo.
Kirahisi kabisa.
Yaani unaweza ukicheza cheza, unaichukua tu mswaki.
Nyie hamkucheza cheza? Hamkucheza cheza, mlijitahidi.
Sio kwenye Kiswahili.
Kiswahili na English ndo ziliniokoa by the way.
Sema ulivyosema sio hivyo, nimejisikia vibaya sana. Yaani kwa nini useme sio kwenye Kiswahili? Yaani unataka nijisikieje? Yaani ambaye nilikutana na F yangu nzuri.
Ripoti yako ilikuwa inasemaje?
Sipendi kujizungumzia kwa nguvu hivi.
Miswaki bila dawa.
Kiswahili kwa kweli ilinishinda.
Yeah.
Ilinitesa sana. Mimi nilifaulu hesabu, huwezi amini.
Acha bana.
I'm smart.
Yeah, kweli.
Ndio maana ulipelekwa uhasibu. Tushaelewa.
All right.
All right.
Ni mida ya page number 1. Bado Vilo Vidonga yuko hapa, Millard Ayo yuko pale na Frida Amani pembeni yake. Na hapa ni Mjengoni Clouds FM 104.4 Dodoma, 104.1 BKB Bukoba.
Ndio.
Yeah.
Aha.
Vido.
Ndipo Nuh Mziwanda.
Tunakaaje?
Sababu za kumleta Nuh hivi karibuni ameonekana alijirekodi video akiposti mtandaoni, analalamika kwa yale ambayo amekuwa akiyapitia kwenye maisha yake na akiamini wako watu ambao wamekuwa wakimkwamisha, huku mmoja wapo akimtaja kuwa ni ex wake. Akasema ya kwamba ex wake amekuwa akimkatalia baadhi ama akimwongelea tofauti vibaya kwenye deals ambazo alikuwa watu labda wangempa, na baadhi ya watu walikuwa wanamfuata wanamwambia kabisa yule mbona kama anakuongelea vibaya na nini, kitu ambacho kimekuwa kikimuuma kwa sababu kinafanya anakosa riziki, na wakati yeye ni baba wa familia na watoto wanamtegemea, wakati akiamini pia kwamba mapenzi yaliisha, kwa hiyo waliachana.
Okay.
Sasa kwa nini yaendelee mtu kumuongelea vibaya au kumuongelea tofauti kitu ambacho yeye hakuwa anapenda? So kwa kumtafuta, kuna wengine walitafsiri labda alitafuta upepo ama attention, na mimi nikatamani sana kusikia kutoka kwa upande wake na Watanzania pia wajue hilo kama ni kweli alilifanyia attention, na hali yake ya kiuchumi sasa hivi ikoje mpaka ikamfanya akaanaongea mtandaoni tena kwa maumivu. Kama ukiwa unaitazama ile video unamuona kama sasa huyu ni mtu ana maumivu, anaweza kalia muda wote. Tuko na Nuh Mziwanda.
Nilivyoongea pale, mi sijaongea vitu kwa ajili ya kiki au tension, unajua nimeongea vitu vya reality ambavyo vinatoka ndani ya moyo wangu na vitu ambavyo vipo. So ambacho naogopa sana pia, si katika mashabiki zetu kuna watu wazima pia, wasije wakaona unajua tatizo lako ni tatizo lako Vido. Sometimes mtu mwingine anaweza asiliketi hivyo akalichukulia kwa upande wa tofauti. Maana nakwambia kwa mimi sijafanya labda kwa ajili ya tension, mi nilifanya kwa sababu ni kweli, yani ni kitu cha ukweli. Ndio maana hata sijajiandaa kusema nina wimbo mpya au kusema nataka niachie project, no. Kuhusu swala la uchumi, labda nizungumze straight tu bila kuficha, sio kipato kile ambacho labda shabiki au mtu anaweza akahisi Nundo anaishi katika dola hiyo, umenielewa? Kiukweli sisemi kwa ubaya, naishi maisha ya kawaida sana, umenielewa? Naishi maisha ya kawaida sana. Alafu mbaya zaidi kwa sisi, ujue mastaa, kuna level ukifika, au watu ambao tunajulikana, kuna level ukifika, kuna vitu watu wanaweza wakahisi wewe unavyo, alafu kumbe wewe huna, at least hata yeye ambaye anahisi wewe unavyo, umeona? Kwa hiyo na nilichojifunza kutokana labda pia na kuwa mtu mzima na kuelewa maisha ni nini, hakuna kitu kizuri kama kushare dukuduku au kitu ambacho kipo ndani ya moyo wako, kwa sababu mi fan base yangu kubwa sana walikuwa wanahisi kama Nuh hayuko serious na kazi, Nuh hafanyi kile kitu ambacho sisi tunakihitaji. Mashabiki zangu wengi walikuwa wanafikiria hivyo, sababu DM walikuwa wananitumia nyingi pia, Nuh what's wrong, Nuh what's wrong, lakini ukiongea ukweli sana sana sasa hivi au kwa kipindi kile nilikuwa nahisi nikiongea ukweli kuwa nitawakera watu, kutokana nilikuwa na maisha ya kuhisi labda mi brother man, unajua mi nini, kumbe maisha hayana brother man. Maisha ukiona kuna tatizo lipo na linakukabili na unahitaji support, hasa kwa watu ambao walikupokea na wakakufanya uwe Nuh Mziwanda, especially mashabiki zangu na wadau, lazima urudi, umeelewa? Ndio maana hata pia mtu ukiona kafanya dhambi nyingi anarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo swala la kurudi kwangu mimi kwenu na kuongea reality ya maisha ni swala ambalo pia cha kwanza najivunia, najiona I'm the best, najiona sasa naweza kuwa tajiri, najiona sasa naweza kuwa na amani, najiona sasa I can do my thing on the right way na watu wakaweza kunielewa.
Umeona, kwa sababu ya kuongea ukweli. So hali yangu ya kiuchumi ni hali ya kawaida sana ambayo wewe huwezi kuifikiria. Ndio maana hata sometimes mtu unapigiwa simu ya interview, huwezi amini, unashindwa hata kuweza kutoka nyumbani kwenda kufanya interview. Lakini presenter hiyo hawezi akaketch hiyo. Yeye anachojali yeye ufike tu kwenye interview, ufanye interview, umalize uondoke. So changamoto zinakopo nyingi ambazo hata unaona kabisa kazi pia kwenda zinakopo ngumu. Umeona, kwa sababu sisi kwa muziki wetu tunategemea sana shows. Sasa kama kuna vikwazo katika game yako au katika kitu ambacho wewe kinakufanya upate riziki ya kuweza kufika mbali, hilo ni tatizo la kwanza kabisa la kulitatua.
Mmemsikia eh?
Yeah.
Mm.
Inafika point anakosa hela ya kwenda kwenye interview. Yani ina maana kama anakosa namna, kama alikuwa na gari ina maana gari haina mafuta.
Mm.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Na kama alikuwa hana gari ina maana anakosa hela hata ya kurequest taxi mtandao.
Mm.
Sijui unaelewa?
Yeah.
Noma.
Watu wanavipitia vingi. Na anasema ameitumia nafasi yake kutoa dukuduku lake. Watu wamuelewe, Watanzania wajue nini ambacho anakipitia. Wasimuone kama hayuko serious na muziki.
Mm.
Kuna vitu vipo ambavyo vinaendelea na vimekuwa vikimuumiza, vikimkwamisha, vinamuuma vingine, na akizingatia tayari hapati shows, hapati nini, na maisha yanakuwa magumu. Kwenye kujaribu kuyatatua matatizo ambayo mengine yalikuwa yanahusisha swala la ulevi, kwa sababu anasema ilifika kipindi alikuwa akilewa sana sana, yani kabla kuja kuongea kwa Watanzania alikuwa analewa hata hajielewi, na hayuko katikati ya mji kama ambavyo zamani utampigia nu uko wapi tutishe interview, kama jo mitaa hii ya Mikocheni basi tuanze tu studio fulani.
Mm.
So, unaelewa?
Na pull up anytime. Mm.
Lakini sasa hivi anatoka nje ya mji kuja mjini,
Mm.
Aka sehemu gani sasa hivi?
kwao ni Kivule.
Kivule. Ah, Kivule, okay. Kivule ni kama airport hivi unaingia.
Alafu shakwenda kuna nani kidogo, kuna kamwendo.
Yeah, parefu
Mm. Kama inaweza ikatumia muda gani, lisaa?
Na zaidi.
Inategemea ni time gani. Kama ni time ambayo hamna foleni unaweza kwenda dakika 0 tu. Sio parefu kihivyo. Kwa sababu Kivule nimeona ameweka hata lami sasa hivi.
Mm.
Kuna barabara ya lami kule.
Mm.
Imekamilika ile yote kwani?
Sidhani kama imekamilika yote, lakini kuna nafuu kidogo.
Ni same.
Mm. Okay.
Wao wenyewe watatuambia. Sasa kwenye hilo la ulevi natamani mumsikie.
Mm.
Nafikiri pia anahitaji msaada.
Mm.
Unajua kuna vile mnamuona mtu tayari kashaingia kawa addicted, mnaanza kumtafutia tena sehemu za kwenda kukaa na nini.
Mm.
Yeye kuna namna anaelezea namna hali yake ilivyokuwa mbaya zaidi hata kwenye upande wa pombe.
Mm.
Kutatua tatizo lazima pia utumie sana akili. Yaani lazima utumie akili sana sana sana. Ukikurupuka utazidi kufika mbali na mbali na mbali, kwa sababu mimi nishakuwa mlevi mbwa, kunywa mapombe. Mimi ukiniona muda wote mimi nimelewa. Niko nyumbani kwetu Kivule muda wote nakunywa pombe, muda wote nakunywa pombe, muda wote nakunywa, sababu nakaa na kitu moyoni ambacho kinanitesa, alafu mifano iko hai. Yaani labda mimi niseme tu straight Vidox, mtu anakubania hadi anapiga simu, yani unaweza ukauchukulia kama jokes hivi, unaweza kuona hizi ni jokes bana. Kuna yule mtu mwenyewe anayemzungumzia ana maisha yake, ana vitu vyake, basi mimi mwenyewe ndo nilikuwa nashangaa hivyo hivyo. Nashangaa hivyo hivyo, nanunua pombe za bei chini 2000, 2500 ndo nakunywa, nikaona no, kwa nini niteseke kwa sababu ya mtu kunibania riski zangu? Alafu watu hao ambao yeye anawaambia mimi wanakuja wananirudishia habari, lakini anawaambia watu sasa ambao wapo kwenye game ni watu wakubwa. Sasa pia kutaja majina yao pia nayo ngumu. Lakini wale watu wananiambia da no, huyu msichana karibu sana career yako, I say. Maana karibu sana career yako ya muziki, wewe huwezi jua, unaweza ukawa unajitahidi uachie nyimbo, lakini inabidi kwanza usolve tatizo hilo kwanza la nyuma. Umeelewa? Lazima usolve tatizo kwanza la nyuma ndio uweze kufanya kazi zako. Umeona? La sivyo kila siku utabaki hapo hapo babu. Watu watakuwa wanakuangalia tu wanaona tena na hivi unakunywa pombe unafanyeje? Watu watazidi kukucrush mzee. Umeona? Kwa hiyo ongea na watu wako ambao walikupokea. Ongea na watu wako. Au kama wewe mwanamke wewe ulimkosea sana katika maisha yake, muombe msamaha. Umeelewa? Huwezi amini sasa mimi nishaomba sana msamaha. Nishamtumia sana message. Mwenyezi Mungu mimi ananisikia, na kama naongopa mimi nitembee na mamangu mzazi. Nishamtumia sana message nikamwambia bidada, naomba nisaidie. Kama kuna kitu nimekukosea niache, sababu wewe watu ambao unaodili nao mimi nawategemea, I depend on them. Au mimi ndo njia yangu. Alafu ni watu wakubwa. Sisi wasanii wote Vidox kiukweli in reality, kabla tujapata maendeleo au kupata chochote tunategemea watu. Naamini hata yeye 100% katika maisha yake anategemea watu, atategemea TV hii, atategemea radio hii, wamfanyie support, wamfanyie hiki hiki hiki. Sasa yeye wote hao yeye anadili nao. Mimi sina power ya Deal na hao watu. Maana sababu ile introduction yote ya mimi kwenye muziki wangu ilifanywa na yeye. Sababu mimi nakutana naye sikatai, nilikuwa underground, hakuna anayenijua. Bidada mapenzi nini kanifanya nimekuwa Nuh Mziwanda. Umeelewa? Kanipeleka kwa wadau mbalimbali. Kweli tumekuja tumeachana, yeye alikuwa na mapungufu yake, umeelewa, na mimi na mapungufu yangu, penzi likashindikana. Lakini kushindikana kwa penzi, end of the day kuna maisha mengine ambayo yanaendelea. Kuna maisha mengine ambayo yanaendelea, ni maisha tu ambayo kila mtu sasa inabidi aishi maisha yake. Umeelewa? Sasa wewe haiwezekani hapo hapo mimi unanifanya sasa nionekane sina maana. Umeelewa? Kwa hao watu. Kwa dogo unaona mimi nilikuja nilimtambulisha. Umeona, lakini dogo yule dharau, achaneni naye. Mimi nilimtambulisha kwako wewe, umesahau. Na mtu kweli ana appreciate yeye kweli. Sasa mtu anashindwa kujua hao wanagombana sababu ya love. Na mimi yule mwanamke niliishi naye miaka mingi, hakuna mwanaume kaishi naye miaka mingi kama mimi, nitajie katika wanaume zake wote. Bondi yetu ilikuwa ni kubwa sana mimi na yeye. Ambao mimi sitaki kuzungumzia bond this time around. Mimi ninachotaka vitu tu viende vya kila mtu aendelee tu na shughuli zake binafsi, sababu yeye ana power sana. Ana power, mimi sina power hiyo. Yeye kunididimiza mimi ni very simple. Very simple. Mimi nakwambia ndio maana tangu nimeachana naye wewe usikii tena Nuh Mziwanda. Sitaki kuclaim hivyo au kuwaclaimisha watu hivyo, ila hiyo ndio reality. Umeelewa? Kwa hiyo kuna maisha baada ya mapenzi, watu mnaachana tu mbona kwa uzuri. Umeona? Mimi huwezi amini nime story nyingi yani unaweza ukahisi kama sio kweli, lakini ndio hiyo ndio reality. So
Unamsikia eh? Alikuwa anaongea sana.
Yeah.
Na hapo kuna namna anamwongelea ex wake ambaye kwa maelezo yake ndo ex ambaye alimleta mjini watu wakamfahamu.
Okay, so kwa maelezo hayo na tunavyomsikia ni anamaanisha Shilole.
Shishi, yes. Kuna namna
Na ndo anamaanisha kwamba Shilole ndo anamzuia huko.
anamharibia mambo yake yasiende na nini, imekuwa hali mbaya, mbona asha kumwomba msamaha sana, lakini kwa nini bado hamuongelei vizuri?
Okay, umecheck na Shilole?
Nimejaribu kumpigia Shilole, simu yake imeita tu, haijapokelewa mpaka nakuja naingia kwenye kipindi.
Okay.
Ila nitawaahidi nitamleta Shilole pia tusikie kama atapenda kuongea.
Okay.
Upande ambao mimi niliuangalia sana wa kile ambacho nakipitia Nuhu, hata nikaa naona baadhi ya watu mtandaoni kuna ambao walichukulia pia positive na kuamua kutaka kumsapoti. Kama kweli issue ni muziki, basi tukusapoti kwenye vile vitu ambavyo tunajua vinaweza kuingiza pesa, au utakuwa vyanzo vya pesa zako kupitia muziki. Mfano YouTube channel yako. Niliona kuna watu walianzisha kampeni ya kuweza kumsaidia Nuhu kusubscribe YouTube channel yake, at least ifikishe subscribers 100,000.
Yeah.
Nice.
Okay.
Mara mwisho alikuwa hajafika hata 100,000, alikuwa kama ana 60 na ngapi sijui huko, na nikaona wakapambana pambana wakafika mpaka 80 na kitu. Ina maana walikuwa wanaitafuta 100,000. So kuna baadhi ya watu walichukulia hivyo. Swala la yeye kukosa show, sawa, huku wengine utajitolea kufuatilia kutamani kusikiliza muziki. Anao muziki, akipewa show anaweza ataenda kuperform nini na vitu vya namna hiyo. So kuna hiyo pia ameiongelea kwa upande huu wa shows na vitu vingine.
mapromoter pia hawawezi wakakupa show au wewe ukapata kazi sasa kama una hit song mtaani, umeelewa? Kwa hiyo kazi haziji hivi hivi, yani hakuna promoter atamuita mtu ambaye anaona kazi zake haziendi. Wao pia wanaangalia biashara. Sasa kama biashara tangu nyuma huku biashara yako msanii haifanyi vizuri kwenye industry, nani ataweza kuzingatia au kuweza kukuita kwenye show? Umeelewa eh? Ehe, kwa hiyo mi mapromoters kiukweli ni watu ambao siwezi kuwalaumu sana. Na ila ninachoweza tu kulaumu ni lifestyle tu ambayo nimetokea nyuma, na labda naweza ngasema najutia hata mapenzi yangu ya kwanza kabisa, kwa nini hadi kwa nini pia nikawa Nuh Mziwanda. Umeelewa? Yaani natamani ningekuwa tu binadamu wa kawaida tu naendelea na maisha yangu. Kwa hiyo kikubwa kumaliza tatizo hili ambalo naamini dukuduku langu nimelitoa na tatizo hili kiukweli limeisha. Umeelewa? In the name of Jesus naamini hivyo. Yeah man.
Umemsikia eh?
Yeah.
Sema kauli yake nzito ya kusema kuna muda unajuta kuwa Nuh Mziwanda. Natamani uwe kawaida, yani kwamba nikiwa tu Nuh naweza nikapita pale nikachukua wale 2000 nikala nikamaliza, ila nikienda kama Nuh Mziwanda inakuwa noma, mtu mwingine anaona kama kejeli, star unakula hapa, afu ikamfanya akazidi kujisikia vibaya zaidi.
Noma.
Haya ambayo yanawatokea wasanii ni mambo ambayo yanaweza kumtokea mtu yoyote yule ambaye kimaisha hata ulikuwa na kazi yako na mambo yako, ila kuna baadhi ya vitu vinavyokuwa havijaenda sawa, huenda kwa mapenzi yako, kwa uzembe au kwa bahati mbaya, yanaweza kakupeleka akakurudisha huku. So ni vitu ambavyo wakati pamoja na kupambania wote ukiwa unamuomba na Mungu usivipitie, ni kuwa navyo makini visikufikishe kwenye level ambayo ukaanza kujutia, hata ni bora nisingekuwa huku, labda kumeni pressurize, nimekuwa na maisha fulani, ambayo sasa hivi sina hayo maisha, kwa hiyo yananitesa kisaikolojia namna ya kudeal nayo.
Kweli. Ni I don't remember ni sasa sina uhakika kama yeye alisema, kwa hiyo nisiitumie. Lakini what I wanted to say, kwenye maisha kila mtu kuna wakati unapitia wakati mgumu sana. Vitu vingi vinakuwa vimefunga na hauoni namna ambavyo unaweza kutoka kwenye ile sehemu ambayo uliopo. Na hapa ndo wakati ambao mimi naamini Mungu ndo tunasema amekuletea hizo trials ili utoke. Kwenye ugumu sana ndivyo ambavyo maisha mengine yanazidi kufunguka.
Yeah.
Kwa personally sijui yuko kwenye hali gani right now, lakini ninachomuombea ni aweze kukubali. Unajua kinachotusumbuaga ni kwamba nilikuwa hivi hapo nyuma, kwa nini siko hivi? Ni aweze kukubali tu kwamba it's okay, sometimes in life unaweza ukapitia hivi vitu, alafu aanze upya taratibu. Afocus hivyo kama anao watu wake ambao wameanza kutaka kusubscribe kwenye kazi yake, ajitahidi. Naelewa kwenye kama ambavyo anazungumza kwenye sema upande wa uchumi umekuwa mgumu, hizo kazi zake alizoko nazo aendelee kuzipush taratibu tu, Mungu atazidi kufungua milango, vitu vitatoka.
Sure. Nimewafahamu wasanii ambao pia waliteleza kidogo baadaye wakarudi fresh, wakina H Baba. Kuna namna maisha kidogo yalikataa fulani hivi, lakini tunaona wanaendelea kupambana na wanaendelea kuwepo fresh tu kabisa.
Yeah, na msanii ambaye mimi namfahamu ndo nimeshindwa kumtaja kwa sababu sina uhakika kama alitangaza, lakini najua alipitia wakati mgumu kiasi kwamba na ni very big mpaka akaanza kupanda daladala tena. Na akawa anazipanda, lakini baadaye Mungu akaja akamsaidia kwenye hiyo hiyo hustle, akaja akaachia kazi ambayo ikashoot, alafu mambo yakaenda tena.
Mambo yakaenda.
So kama kipaji kipo, ni uhakika, basi taratibu.
All right.
Yeah.
Hata Mr. Blue ujue pia ilimtokea. Mr. Blue alishafikia hali kabisa hadi analala geto la mshikaji. Na hiyo alishaiongea, ila baadaye akapambana akarudi na alijua wapi alikosea.
Unaona noma.
Yes.
Yeah.
Sawa, page 1. Nina story nyingine nzuri sana. Sema kwa muda naomba niiache. Ni inamhusu Idris Sultan ambaye leo alikuwa ameungana na mwanadada Millen Magese pamoja na Hadija Mwanamboka.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa kifupi ni kwamba Hadija Mwanamboka anaendelea na ile tamasha aliyoiandaa Samia Fashion Festival.
Okay.
Amemleta Millen Magese kutoka Marekani kwa ajili ya kuwa chief judge wa kile ambacho kitaenda kufanyika Jumamosi hii hapa kule Zanzibar. Cha ya mambo ya ubunifu wa fashion na vitu hivyo.
Okay.
Sasa miongoni mwa watu pia ambao watakuwepo kwenye hiyo fashion ni Idris Sultani. Wananadi vazi la Samia, ile Samia suit.
Mm-hmm.
Wakati Idris anaongea, alielezea namna ambavyo kuna kipindi alipataga matatizo, mnakumbuka ile kukamatwa kwa sababu alionekana kama anamkashifu. Anakashifu. Yaani kuna namna alikuwa anatumia kama michoro yake kwenye utani wake ikawa inaonekana kama anakashifu hivyo serikali.
Mm.
Sasa ameeleza yale aliyoyapitia kipindi kile na akaeleza namna ambavyo haja give up kuiendelea kuisupport ama kuiongelea serikali vizuri ama kuonesha yale mazuri ya serikali kwa watu, kwa sababu wanaamini waliomfanyia yale kipindi cha nyuma sio kwamba wote walikuwa wanafanya kwa mema, bali hawakuwa wanafanya sawa.
Mm. Mm.
Kuna namna ameiongea, naomba niiweke YouTube wataitazama vizuri, kwa sababu nimemuuliza maswali mimi mwenyewe kuhusiana na hilo kwamba anaamini alikuwa anaonewa ama ni vipi. So amefunguka kuhusiana na hicho kipindi cha nyuma.
Sawa, kwa nini tusiwe nayo kwa kesho kwenye Amplifier?
Kesho eh? Sawa.
Yeah.
Sawa, kuna namna ameijibu kuhusiana na hilo pia tutaileta na issue ya vazi, na amewataka hadi watu kwamba kama kuna kaunda suti, kwa sababu kaunda suti pia inasemekana ilitokana na mtu kipindi cha huko nyuma, basi vazi la Samia lio official kama kaunda suti.
Okay. Yeah.
Yaani kwamba hadi madereva kama wanavaa kaunda suti kama ni official mavazi yao huko, basi na ile vazi lio official.
Yeah. Okay.
Tutasikia vizuri.
Sawa.
Sawa.